Unatamani kuweza kuchangia damu, lakini Mungu hajakujalia afya hiyo, lakini kakujalia kipato cha kuweza kutoa. Na tunapozungumzia kipato, ndugu zangu, isije ikafikirika kwamba labda uwe na mamilioni. Pamoja na kwamba bajeti ukiisoma bajeti yetu inahitaji kama 3,197,000, lakini hauhitajiki kuwa na hayo mamilioni kuwezesha hili kongamano.
Na
Unaweza ukatuletea vitu katika hivi ambavyo nitavitaja hapa, ndugu zangu. Tunahitaji kama mtu atakuwa anaweza kutusaidia. Moja, tunahitaji mchele. Mchele tuna hitajio letu ni kilo 200 kwa kufanikisha hili kongamano la siku hizo mbili. Lakini mpaka hivi sasa tuna kilo 40. Mpaka hivi sasa tuna kilo 40, kwa hiyo tuna nakisi ya kilo 160 ili kuweza kukamilisha hitajio lote la kibajeti. Lakini vile vile tunahitajia mboga, kwa iwe ni nyama, kama una uwezo wa kutuletea nyama kwa mawasiliano hayo tunaweza tukawasiliana ukatufikishia. Hitajio ni kilo 50. Mafuta ya kupikia tunatumia ya alizeti, hitajio ni lita 20, lakini hadi sasa tuna lita 10, kwa hiyo bado lita 10. Maji ya kunywa tunahitaji jumla ya katoni 50 kwa idadi ya takriban watu 300 ambao tunataraji watahudhuria pale. Lakini vile vile tuna hitajio la kuni na mkaa. Inawezekana kwako hapo ukawa una kuni au ukawa una gunia au hata ndoo ya mkaa, basi tuwasiliane kwa mawasiliano ambayo nitayataja baadaye ili uweze kutuletea tulipo. Unaweza ukanunua kabisa pia ukatuletea. Au una mkaa wako uliuandaa uliuchoma, basi ukatusaidia, au hizo kuni. Lakini vile vile maharage tunahitaji kilo 10, kilo 5 tutapika siku ya kwanza na kilo 5 siku ya pili, jumla kilo 10 bado hatujapata. Kwa hiyo inawezekana ukawa na maharage basi ukatusaidia tukaweza tukapata. Naona hapa kwenye simu kuna mtu anasema kilo 3 za maharage atachangia.
Mashallah.
Kwa hiyo kuna kilo 3, bado kilo 7.
Kilo 7.
Tunahitaji kabichi 10. Kabichi hizi siku ya kwanza tutatumia 5 na siku ya pili tutatumia 5. Tunahitaji matunda, ndizi, machungwa kwa idadi ambayo watu watajaliwa. Tunahitaji nyanya tenga moja. Tunahitaji vitunguu lita 10, vitunguu maji hivi. Tunahitaji viazi mviringo lita 20 kwa ajili ya kuchanganyia kwenye vyakula, wali maji na pilau inshallah. Lakini vile vile viungo vya mchuzi na viungo vya pilau. Kwa unaweza ukawa navyo labda unaviuza, kaona hivi hapa ni vichote kidogo nivitoe katika njia ya Mwenyezi Mungu, utakuwa umetoa sadaka kubwa sana kusaidia kufanikisha bajeti yetu hii. Tuna nakisi hiyo. Lakini vile vile kwenye usafiri tulionao tuna upungufu au tunahitaji mafuta lita 100 za petroli. Kwa ajili ya gari la matangazo tunahitaji lita 50, na kwa ajili ya gari ambalo litakuwa linafata watu na kuwaleta katika eneo la tukio tunahitaji lita 100. Lita 50 siku ya kwanza na lita 50 siku ya pili, jumla lita 150 kwa kazi zote mbili, yani kufata watu na kuwarejesha, lakini hii ya gari la matangazo. Kwa hiyo hizo ni vitu ambavyo tunavihitaji. Lakini tuna gharama kwa ajili ya mahema ambayo tunahitaji mahema 7 kwa siku, kila hema shilingi 50,000. Tunahitaji jumla ya shilingi 350,000 kwa hayo mahema 7 kwa siku. Maanake kwa siku mbili itakuwa ni kama 700,000. Kwa hiyo unakuta gharama ni kubwa, lakini pia inawezekana ukawa una mahema yako hapo nyumbani, basi tuwasiliane tuweze kuyapokea hayo mahema. Hatuhitaji sisi lazima iwe ni mtu ametoa pesa tukakodi kwa mtu mwingine mahema. Tunahitaji uwezeshwaji pia. Inawezekana ukawa na mahema yako mawili, hema lako moja, ukatupatie ile hema tukalifunga pale, basi likatumika kwa ajili ya kuwezesha hii kazi kufanyika. Nikisema hema ni tents, Lugha ya Kiingereza, Kiswahili mahema. Kwa tunahitaji hayo. Sisi JAI tuna machuma ya hema moja, lakini hatuna turubai.
Turubai.
Kwa inawezekana pia ukawa na turubai hapo nyumbani, basi ukatuletea turubai hilo, tukaliweka hapo, tukalifunga kwenye ili hema la JAI, utakuwa pia umesaidia katika kufanikisha kongamano hili. Kwa hiyo hayo ni miongoni mwa mahitaji muhimu, na mtu anaweza akaangalia katika yale aliyonayo, basi ikawa ni mbadala labda wa haya tuliyoyataja, na mwisho wa siku akawa ametusaidia kwa kutuletea tukafanikisha kongamano hili.
Naam.
Nikitaja labda mawasiliano kama utapewa hiyo fursa.
Ndio. Karibu.
Mtu anayeweza kutaka kuchangia, tuna namba maalum ya JAI au Jamiatul Akhlaqul Islam JAI mkoa wa Iringa, ambayo imesajiliwa kwa jina hilo hilo la Jamiatu Akhlaqul Islam JAI, nayo ni 0766.
Naam. 0766.
Ni namba ya Vodacom hii, 0766 214
Naam. Ndio. 214
679.
679.
Ndio. Nikirudia 0766 21 46 79.
Naam.
Hiyo ndiyo namba ambayo tunatumia katika mawasiliano, lakini vile vile katika kupokelea uwezeshwaji kuhusiana na kongamano hilo.
Naam.
Na wengine wanaweza kutaka kutumia account. Basi tuna account ya benki ya Diamond Trust Bank DTB, Diamond Trust Bank yenye jina la JAI Iringa.
Ndio.
JAI ni JAI, JAI Iringa, 018
018
71
71
61
61
002.
002.
Naam, yani double zero pale. Kwa hiyo ni 018 71 61 002. Jina litakuja JAI Iringa na benki ni Diamond Trust Bank.
Naam.
Kwa hiyo hiyo ndio akaunti ambayo tunatumia kupokelea uwezeshaji wenu wadau wetu kuhusiana na kongamano hili.
Naam.
Ndugu zanguni, swala hili halina mtu mmoja. Swala hili halina mwenyewe. Mwenyewe ni mimi na wewe. Tushirikiane kufanikisha kongamano hili. Wewe ambaye unaweza kufika ufike, na ukichangia damu na hali ya kuwa umetuma uwezeshaji au umetoa uwezeshaji kuwezesha kongamano hili kwa mnasaba wa hii bajeti tuliyoisoma, maana yake utapata mara mbili. Utapata ujira wa kuchangia damu, lakini pia utapata ujira sawa kutoka kwa Mwenyezi Mungu kama vile umechangia damu kwa watu wote ambao umewawezesha kuweza kuchangia damu kupitia huu uwezeshaji ambao wewe utakuwa umeutoa. Kwa hiyo utapata ujira zaidi ya mara mbili. Mwenyezi Mungu atuafikishe sote katika hili.